Naitwa Aggrey Mlimuka. Nimesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, niliingia Julai 80, nikamaliza shahada yangu ya kwanza mwaka 83, nikaajiriwa pale chuoni Disemba 83. 84 nikaanza shahada yangu ya pili ya uzamili ya sheria, nikamaliza 86. Nimeendelea kufundisha hapo chuo kikuu. Nimekwenda kusoma nje na kurudi kufundisha mpaka mwaka 2001 nilipochukua likizo ya bila malipo. Kwa mimi ni mhadhiri mwandamizi mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Sheria. Maonyesho naona ni mazuri, chuo kinazidi kupanuka. Wakati kwa mfano tunasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nimeona tulikuwa tunatumia zile kadi library. Sasa hivi huhitaji kutumia zile kadi library, mambo yamekwenda digital. Mambo yamekuwa kidijitali. Si hivyo tu, lakini vile vile sisi wakati tunasoma tulikuwa na ile jengo kubwa lidogo lile la zahanati. Nikiwa pale chuoni ilitoka zahanati ikawa kituo cha afya. Lakini baada ya kustaafu naambiwa sasa hivi kituo cha afya kimekuwa ni hospitali, kina hadhi ya hospitali ya wilaya, na nimeweza kupima kila kitu leo pale kwenye hospitali yetu ya wilaya. Kwa ni maendeleo makubwa ya chuo kikuu. Si hivyo tu, lakini vile vile kumekuwa na shule nyingi zimefunguliwa. Chuo chetu kimezaa Chuo Kikuu cha Afya na Tiba cha Muhimbili. Chuo chetu kimezaa Chuo cha Kilimo cha Sokoine. Lakini vile vile baada ya chuo cha ardhi kupandishwa hadhi, kabla hakijawa chuo kikuu cha ardhi kilikuwa ni chuo kikuu kishiriki cha ardhi. Lakini kimechukua vile vile chuo kikuu kishiriki cha elimu cha Mkwawa, chuo kikuu kishiriki cha elimu cha Dar es Salaam. Haya ni maendeleo makubwa sana kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kweli bado chuo chetu ni chuo bora na cha kujivunia.
Mimi naitwa Mrs. Anne Mlimuka, lakini wakati ninasoma university nilikuwa ni Miss Anne Mang'enya. Nimeingia University ya Dar es Salaam mwaka 1981 Julai nikitokea jeshini. Sisi ndio wa kwanza tulioanza na kozi ya Bachelor of Arts with Education. Tulitakiwa tusome miaka 4, lakini kwa sababu ilikuwa wenzetu waliotutangulia walikataa, kwa hiyo tukafanyiwa miaka, tukasoma miaka 3 na robo. Kwa hiyo nilimaliza officially July 1984. Nikaenda moja kwa moja, wakati ule ukimaliza unapangwa kazi moja kwa moja, nikaenda moja kwa moja kwenye teaching. Lakini kitu kimoja kilicho ni excite sana sana ni kuona kwamba kumekuwa na courses nyingi mno, sio kama wakati tunasoma sisi. Yaani zinakupa a wider range ya kitu chochote unachotaka kufanya, unachotaka kuwa, kutokana na society jinsi ilivyo develop. Sisi wakati ule vilikuwa vichache sana, hata wanawake tulikuwa wachache vile vile. Ukichaguliwa kwenda university umetoka form 6, unaonekana walikuwa wachache mno. Lakini sasa hivi kuna courses zimekuwa nyingi, inapendeza. Lakini kati ya vyote kilichonifurahisha zaidi ni hospitali. Wakati ule sisi tunasoma ilikuwa inaitwa dispensary. Haikuwa na nani hii nyingi, lakini sasa hivi mpaka kuna kila aina ya huduma ya hospitali inapatikana, na imekuwa ni hospitali yenye hadhi ya wilaya. Kwa kweli nimekuwa over excited, niseme ukweli, sio kama university uliyosoma sisi. Hii inaendeana na jinsi society inavyo grow. Nimefurahi mno kwa sababu kumekuwa na vitu vingi vingi, hata library unaona kuna vitu vingi. Wakati ule sisi ukienda special reserve, lazima kile kitabu unachokipata special reserve ukichukua ni kwa masaa na kwa muda kamili. Saizi unaweza ukagoogle, kuna internet, kuna so many other ways za kupata nani ile special reserve. Sijui kama it's working bado, sijui, lakini enzi hizo ilikuwa mpaka uende special reserve kitabu kile ukipate, usipopata material ya pale basi wewe you are somehow gone. Kitu cha msingi kilichonipa University ya Dar es Salaam, wakati nasoma Education Sociology, Professor Ishumi alisema importance mojawapo ya community ya university ya mahali kama hapa ya community ni kupata partner. I was like, is this real? Kweli naishukuru University of Dar es Salaam imenipa mume mzuri, nimempatia pale pale.
Sikumfahamu before, lakini wameniunganisha University of Dar es Salaam. Nimekuwa mpaka bibi saa hizi.